Kama ambavyo alikuwa upande wa Simba na kuelekeza mashambulizi upande wa Yanga, Haji Sunday Manara hivi sasa yupo upande wa Dar es Salaam Young Africans na mashambulizi yake mengi sana ni upande wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Haji Manara bwana alishawahi kusema hivi: mpira sio ugomvi na kwake haiwezi kupita siku bila kuisema timu pinzani, kwani anaamini kufanya hivyo kumepelekea watu wengi sana kuupenda mchezo huo wa mpira wa miguu. Na sasa Haji Manara siku ya leo ameibuka na hii. Ikiwa zimebakia takriban pointi 3 ili klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutangazwa mabingwa wa NBC Premier League msimu huu, na ikiwa bakiza michezo mitatu ili kutamatika kwa ligi hiyo. Sasa Haji Manara yeye ameibuka na kuuliza maswali wananchi akihitaji msaada wao na maoni yao kuhusiana na ubingwa huo atakavyopata, na wenyewe wanahisi kwamba ubingwa huo watatangaziwa katika jiji la Mbeya, na kama watakabidhiwa kombe jiji la Mbeya, amekuwa akiuliza kuhusiana na namna ya paredi itakavyokuwa, akitaka wananchi watoe maoni yao au ushauri wao kwake yeye ili aone jinsi gani ambavyo klabu hiyo itafanikisha jambo hilo la paredi. Na Haji Manara yeye ameibuka na anasema hivi: wananchi tunawasikiliza nyinyi, chansi za Yanga kukabidhiwa kombe Mbeya ni kubwa mno, mnashauri nini kuhusu paredi ya taifa? Tunaomba ushauri kidogo. Paredi ya mwaka huu itatokea tena jijini Mbeya, mnashauri iweje? Tunazunguka na ndege nchi nzima angani kabla ya kutua Kipawa, au tutoke na kombe letu kwa miguu toka Mbeya hadi Dar tukipitia mikoa kadhaa ikiwemo Njombe, Iringa, Morogoro, Pwani na kufika Dar Septemba mwaka huu, au tukilipakia kwenye kilikuu kama makolo, au tuwaambie madunduka waje walibebe, au tufanyaje? Anahoji hivyo Manara. Ameendelea na kusema hivi: vipi likifika Msimbazi tuwaachie kidogo wapige nalo picha, au tuwasusie maana tunayo 29, au kama vipi tuwaruhusu makolo wenye kutaka kupiga picha na kombe letu tumpige mabanzi 10. Ushauri wenu wananchi. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema huyu ofisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na simu nyingine ni Haji Sunday Manara kuhusiana na harakati za baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutangazwa ubingwa na paredi jinsi itakavyokuwa. Ikumbuke mwaka jana msimu uliopita baada ya kuwa mabingwa walifanya paredi moja kubwa sana ambayo ilitingisha sana katika soka la Tanzania pamoja na Afrika Mashariki, huku ikiwashangaza sana watu wengi, hususan aliyekuwa kocha wa Al Ahly wakati huo Pitso akishangazwa na umati mkubwa wa watu waliojitokeza wakishangilia klabu hiyo mara baada ya kutua kombe hilo. Sasa kipindi hichi Manara ameomba ushauri kwa mashabiki wa Yanga na wapenzi kuhusiana na paredi ya mwaka huu itakavyokuwa, na akitaja namna ambavyo yeye anahisi itakuwa na kama wananchi watalizia basi tuone inawezekana ikawa hivyo. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho alichokisema huyo ofisa habari aliyekuwa ofisa habari wa Yanga na si mwingine Haji Sunday Manara. Lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook huku pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana.